Nisikize nikwambie Remi, mi siwezi nikala chakula chenye wadudu hata mara moja. Yaani yule mtoto hata aje na wenzake waongezeke, waambie wewe lazima ule chakula chenye wadudu, siwezi nikala chakula chenye wadudu. Haiwezi kutokea. Kinyago kama kile kinisumbue. Ah, ule upuuzi. Alafu wewe mimi nakuwa sikuelewi. Yaani upo nyuma nyuma kama vile unahitaji kula hicho chakula chenye wadudu au upo pamoja na wewe? Maana nyinyi wanawake nyinyi waga hamueleweki nyinyi.
Sikiza Fasheni nikwambie. Sisi tunafanya haya yote kwa ajili ya kumpata mtoto wetu. Na wewe unajua kabisa tusipokula wale wadudu basi kitachotokea ni kikubwa zaidi hata ya kula wale wadudu. Ndio maana nakusisitiza bora tule wale wadudu tumalize kila kitu. Au wewe unataka tufe? Aya, kufa na kula wale wadudu bora nini?
Yaani mimi simuogopi aseme kuniua, aseme atanifanyaje, lakini mimi nasemaje? Msimamo wangu ni ule ule. Wanaume tumeumbwa na msimamo. Kwa hiyo yule mtoto mimi anisumbui. Awe jini, awe mchawi, awe nani, mimi siwezi nikala hicho chakula chenye wadudu. Siwezi.
Acha ubishi basi Fasheni. Tukubaliane na hichi kitu tumalize tu. Ili tufuate hata mambo mengine. We kila siku unakuwa mbishi kuhusu kula wadudu. Mimi mwenyewe sijawahi na naogopa sana tu kwa sababu ni kitu ambacho sijazoea. Ila nakwambia hivi, sitaki hii mikelele kila siku tunatokewa na mizimu, sitaki iendelee na tumpate mtoto wetu. Na muda gani sasa hivi hatujawa na mtoto wetu? Wewe unafikiri tunapenda hivi?
Oh, wewe mbuzi umekuja na huko eh?
Nyie. Kwa hiyo bado mnaendelea kubishana, si ndio? Mjue nyie, msinitanie. Haya matatizo mmeyataka wenyewe. Bila nyie haya matatizo yasingetokea. Mimi ninachotaka mkale kile chakula, asio kingine. Fanyeni haraka iwezekanavyo.
Aya, sawa. Sawa, tutakula.
Na wewe unavyoendelea kuwa mbishi, yatakukuta makubwa zaidi ya haya. Aondokeni.
Tuondoke.
Karibuni sana vijana.
Shukrani sana.
Matatizo yenu mimi nayajua. Kuna mtoto anawasumbua sana. Kweli sio kweli?
Ni kweli kabisa mganga.
Kweli mganga, hujakosea.
Mimi ndo mganga Samoto. Mimi nitawasaidia. Toeni hofu kabisa. Ila kabla sijafanya mabara yangu, mnatakiwa mtoe sadaka ya mizimu. Weka shilingi 2000 kwenye kibuyu.
Tayari tayari.
Nitawapatia dawa. Naomba msikize kwa umakini sana hiyo dawa nitakapowapatia. Mkimuona mtampulizia.
Sawa mganga, tumekuelewa ulichoongea, lakini sasa endapo tukimpulizia yule mtoto, sisi mwanetu tunampataje?
Majibu mtayaona hapo hapo. Sinaga kuongea maneno mengi Samundu Santana.
Sawa mganga.
Kamata hii dawa. Sinaga maneno mengi Samundu Santana. Munaweza mkaenda.
Sawa mganga.
Kinachoniumiza zaidi, mtoto wangu alikufa, tukamzika, kila kitu kikafanyika cha mazishi, tukaondoka makaburini, alafu eti leo hii anatokea ananisaidia kwenye matatizo, watu wanataka kunidhuru, Mtoto anatokezea kama nziuka, ananisaidia. Ni vitu vinatisha, na kinachoniumiza zaidi, nashindwa kuelewa imewezekanaje hii. Wewe mwenyewe unakumbuka makaburini tumemzika mtoto tukafikia udongo, alafu ghafla tunaanza kumuona. Na kinachoniumiza zaidi, huyu mtoto ambaye nimezaa na Lemi, nakuja kuambiwa kwamba mtoto sio wa kwako, amezaa na mwanaume mwingine. Unajua muda wote nipo na Lemi, hajawahi kunionyesha dharau ya kusema kwamba labda ananichiti, lakini cha ajabu mtoto hadi anakuwa vile, mimi nalea mtoto sio wa kwangu, sio wa kwangu. Nasra, inauma. Unafikiri nafanyaje hapa?
Yaani unajua mimi nakushangaa wewe sana. Yaani unanishangaza haswa. Unalia na mwanamke ambaye unajua amekuchiti na licha ya kukuchiti tu amezaa watoto nje ya ndoa. Bado unalialia naye. Unalia naye kitu gani?
Tatizo ananidai mtoto wake, ameshirikiana nawe mwanaume wake ambaye alizaa naye, wanataka mtoto wao.
Sasa hata kama wanakudai mtoto wao sawa, mtoto ni wako, si ni wa kwao? Na wanajua mtoto alipo, si ndivyo? Kama wanajua mtoto alipo, achana nao, wamtafute wenyewe. Mimi na wewe tutatafuta mtoto mwingine, sawa? Wewe una wasiwasi gani eh? Hauna haja ya kulia kubembeleza sehemu ambapo hupendwi eh?
Kwamba mimi na wewe tutatafuta mtoto wetu kivipi?
Tutatafuta mtoto mimi na wewe, kwamba mimi siwezi kupatia mtoto eh?
Sikiliza Nasra, sitaki kujifanya mtoto mdogo kwamba nisielewe haya. Unawezaje kuingiza jambo hilo hali ya kuwa bado wale watu wanatudai mtoto wao? Tutafute huyo mtoto wao. Yaani wewe kama unataka kunisaidia mimi, tumtafute huyo mtoto wao tuwakabidhi, alafu pia ndio uingizie hili jambo ambalo uliingiza sasa hivi. Swala la kutafuta mtoto wangu mimi na wewe ni swala lingine baada ya kumaliza migogoro. Migogoro inamalizwaje? Inamalizwa baada ya kutafuta huyo mtoto wao tuwakabidhi, kwa sababu huyo mtoto wangu aliyefariki amemchukua, ndio. Sidhani kama wale wanajua kwamba huyu mtoto aliyefariki ndo kamchukua mtoto wao.
Frank, nisikize nikwambie, mtoto wako aliyefariki tayari amefariki, si ndivyo? Na huyo mtoto wao ambaye amepotea ni amepotea. Mimi na wewe tutatafuta mtoto mwingine. Achana na hiyo habari ya mtoto ambaye amefariki, achana na huyo mtoto aliyepotea. Hutaki kunielewa kwa nini lakini eh?
Unafikiri kwamba wakienda kushtaki polisi, sisi hatuwezi kufunguliwa mashtaka ya kuiba mtoto?
Yanatuhusu nini? Mtoto si ni wa kwao? Tumemuiba saa ngapi? Wapi? Na wanajua situation nzima kwamba mtoto amepotea na mtoto yupo kwa mtoto mchawi. Haya mambo sisi tumempoteza mtoto wapi na wapi? Hebu fikiria mwenyewe.
Unajua nimekimbilia kwako, mawazo yako yananipa faraja sana, akili yako inanifariji mimi. Nashukuru kwa ushauri wako, lakini ngoja kwanza nikatulize akili ili kulifikiria hili ambalo umelizungumza mbele yangu. Mimi ngoja niende nyumbani kwanza nikalale, sawa?
Basi sawa, nenda, lakini ufikirie mimi na wewe jinsi gani ninavyokupenda, sawa?
Sawa sawa.
Tushamweza.
Sasa huyu sio wa kumsaidia. Hapa ndo tumeshamaliza kazi yetu, tuondoke.
Ndio kilichobaki.
Hey.
Ila huyu mtoto mdogo, kama vipi tumchukue hata tukamhifadhi huko nyumbani?
Kumhifadhi? Yaani ukahifadhi matatizo, umesahau ya nyuma, si ndio eh? Haya ni matatizo. Yaani hapo kwenyewe anaweza kawa amejizimisha tu.
Sasa hapa chakula cha wadudu hatuli tena. Mwisho leo na mwanzo leo.
Tumemkomesha maana alikuwa anatutisha kweli. Oh, msipokula chakula chenye wadudu mtafanya kitu kibaya. Hicho kitu kibaya tumekufanya mwenyewe kenge wewe bwege mbwa. Tuondoke wife.
Nadhani nimekufa. Nitakula tu chakula chenye wadudu. Nyie nendeni.